Tanzania. Chuo cha Shalom Bible School of Tanzania ni chuo ambacho kilianzishwa kwa misingi ya kuwasaidia wachungaji walioko kwenye maeneo ambayo hawawezi kufikiwa na vyuo vingine vikubwa au ambao hawawezi kupata gharama zinazoweza kuwapeleka katika vyuo vingine vinavyopatikana nje ya maeneo yao. Kwa hiyo Shalom Bible School of Tanzania baada ya kuanzishwa ilianza ikifundisha watu kwa njia ya distance learning, maana yake kwa njia ya masafa. Watu walikuwa wanajifunza kutoka sehemu, wanapelekewa vitabu, wanasoma, alafu wanafanya mitihani, wanahitimu. Lakini baadaye ikaanzisha uwezo wa kuwakusanya watu kwenye makundi makundi na kuwafundisha. Kama unavyoona sasa, tunaweza kufika mpaka vijijini, mahali ambapo watu wengine hawawezi kupata uwezo wa kutoka kuacha familia na kwenda kusoma. Sisi tunawafikia pale na tunawapa elimu ambayo wangeichukua na kuipata kwenye vyuo vingine ambavyo wangeenda kwa gharama kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba sisi kama Shalom Bible School of Tanzania tunafanya kazi ile ambayo Yesu alisema, enendeni ulimwenguni kote kuwafanya watu kuwa wanafunzi wangu. Nasi tunawafanya kuwa wanafunzi, na wao wanafanya wengine kuwa wanafunzi, na wengine kuwa wanafunzi, na wengine kuwa wanafunzi. Na tunajua ya kwamba baada ya muda tutalifikia lengo ambalo Mungu alisema pamoja nasi la kuwafikia watu wote ambao wako tayari kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hilo ndilo jambo la kwanza la kumshukuru Mungu. Jambo la pili ambalo nataka nizungumze kama Shalom Bible School of Tanzania, kwa sasa vyuo vya Biblia vina gharama kubwa sana, vina gharama kubwa sana, na kuwapata walimu wa kufundisha vyuo vya Biblia lazima uwe na uwezo mkubwa, kwa sababu nina experience kwamba walimu wa chuo cha Biblia anayefundisha ngazi ya diploma na degree analipwa hela kuanzia 400,000 kwa wiki mpaka 700,000. Yaani anapoingia kutoa lecture kwa wiki analipwa 400,000 mpaka 700,000 kwa wiki. Sasa ina maana wa masters analipwa kuanzia 700,000 mpaka 1,000,000 na kuendelea kwa wiki, kitu ambacho hata mshahara tu wa mwalimu wa kawaida haupo. Ndio maana wanafunzi wengi, watu wengi wameshindwa kujifunza kwa sababu gharama za kwenda kwenye chuo cha Biblia ni kubwa, kwa sababu walimu ni wachache waliokubali kujitoa kufundisha. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa kitu ambacho sisi tulikifanya, kwa sababu ni vigumu sana kuwapata walimu ambao wanaweza kufundisha, gharama hiyo ni kubwa sana, tulijitolea. Sisi tunafanya kazi ya kujitolea. Sisi tunafanya kazi ya kujitolea. Shalom Bible School of Tanzania, sisi kama walimu, naomba tu walimu walioko hapa wasimame, ambao wanafundisha kwenye chuo chetu. Simameni. Walimu wetu wote simameni kwenye ambao wanafundisha kwenye chuo cha Biblia. Naomba mwapigie makofi walimu hao. Wengine hawajafika, lakini naomba mwapigie makofi sana. Tena mengine myaongeze. Walimu hawa mnaowaona hapa ni walimu ambao wana elimu ya juu, wana masters kila mtu hapa. Yaani ni walimu ambao wamefikia kwenye kiwango cha juu cha elimu, lakini wanakwenda kufundisha mwanafunzi wa diploma ambaye anatoa kwa mwezi shilingi 5,000. Yaani hela ya mwezi ya mwanafunzi wa diploma anayoilipa ni shilingi 5,000. Alafu mtu ana masters na amesoma elimu kwa gharama anafundisha. Hiyo ndiyo Shalom Bible School of Tanzania. Naomba mwapigie makofi tena. Alafu unakuta kituo kimoja kina wanafunzi watano. Ukihesabu 5,000 mara tano ni shilingi ngapi?
25.
Huyu mwalimu anafundishia shilingi 25,000 kwa mwezi mzima. Akifanya biashara ya kuuza karanga anapata 5,000 kwa wiki moja. Lakini amejitoa, anaacha familia, anaacha watoto, anakwenda kufundisha. Hiyo ndio inaitwa Shalom Bible School of Tanzania. Kama watu watashindwa kusoma kwenye kipindi hichi, Na wahakikishia hakuna siku hata moja ambayo mtapata neema nyingine ya kuwasaidia kuwaweka kwenye viwango kama mtaweza kushika neema hii ambayo Bwana ameifunua na kuileta kwenu waziwazi, isiyokuwa na upendeleo wa dini, wa dhehebu, wa kabila, wa mtu wala kiwango cha elimu, bali inatoa elimu kuhusu Mungu. Kama kuna chuo kinachofanya hivyo, naomba mtu ajitokeze anielezee. Haleluya. Na elimu tunayotoa ni elimu iliyokamilika kabisa kwa 100%. Kwa hiyo naombeni mkae. Asante sana. Lakini pia kwa watu wa degree ni shilingi 10,000 tu. Yaani degree. Degree. Yaani degree aliyoipata huyu na degree ambaye anaipata mwanasheria na degree anayoipata dokta yule daktari, wote ni degree moja. Anaipata kwa shilingi 10,000 kwa mwezi. Shilingi 10,000 kwa nini? Kwa mwezi. Jamani, kama hatuwezi kuwapigia makofi kwa watumishi hawa ni kwa nini? Kwa hiyo lengo letu sisi sio kutafuta pesa. Kiukweli mimi ni kijana, umri bado unahitaji pesa, na ningetaka pesa ninunue gari, ningetaka pesa niwe na vitu vingi, niwe ninakuja kwa heshima kubwa na ningeipata kwa sababu nimesoma na uwezo ninao. Lakini pesa, Yesu alisema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mengine yote mtazidishiwa. Kwa hiyo tulipokaa na bodi na kamati yetu tukakubaliana pesa itakuja baadaye. Kwa hiyo hiyo hela wanayoitoa ndiyo hela ambayo inaendesha ofisi, ndiyo hela ambayo inapewa walimu posho, ndiyo hela ambayo mkurugenzi na yeye anapata maji. Jamani, na hiyo ndiyo hela ambayo inaendesha Shalom Bible School of Tanzania, shilingi 10,000 na shilingi 5,000. Maana yake kwa mwezi ni 10,000 na ngapi? Na tano. Watumishi wangapi wanaweza kufanya kazi kama hiyo? Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Huu ni mwaka wa 7 tukiwa katika mkoa wa Mara, na tumefanya kila mwaka tunahitimisha wanafunzi. Na tangia tulianza mwanzoni, tulianza nikiwa ninafundisha bila kutoa chochote. Wahitimu wangu wa kwanza wanajua. Amen. Huyu ni shahidi na huyu ni shahidi. Nilikuwa sitoi chochote. Nikaandika kwenye chaki mpaka nikaugua kifua. Nilipougua kifua wakaenda kunipima wakakuta chaki, maana nilikuwa naandika asubuhi mpaka jioni. Wakasema mbona tunaona kuna vitu vyeupe vyeupe ndani? Wewe ni mwalimu? Nikamwambia ndio. Wakasema nendeni unywe maziwa, hizi chaki zimejaa ndani. Nilipokuja ndipo wanafunzi wangu wa kwanza wakasema hapana mkurugenzi, sisi tutakuwa tunakupa maziwa. Wakawa wanatoa shilingi 3,000. Kwa hiyo wahitimu wangu wa kwanza walikuwa wanalipa ada shilingi 3,000. Sasa hivi nina furaha sana kwamba wana masters. Wamejifunza diploma, wameenda wakajifunza degree, sasa hivi wana masters. Najivunia. Sema amen. Kwa hiyo baadaye ndipo walipokuja mimi wakasema shilingi 3,000 bwana ni ndogo mwalimu, sisi tunakuongeza ziwe shilingi elfu ngapi? 5,000. Ndio tulionayo mpaka sasa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kazi hiyo. Wachungaji, mitume, manabii, maaskofu, naomba mtuletee vijana tuwatengeneze. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwatengeneze. Sasa hivi dunia imejaa mafundisho potofu, imejaa vitu ambavyo sio misingi ya Kikristo. Kuna masuala yamefika mahala mpaka kwa sababu mtu akijisikia wito anaenda kuhubiri, na yeye anaangalia kwenye TV mhubiri fulani alikuwa anahubiri, anaiga utaratibu wa yule mhubiri, anaendesha utaratibu wa yule mhubiri, badala ya kujua kwamba labda yule mhubiri pia ni mafunuo yake ambayo yalishaisha. Kwa hiyo tumekuwa na mkanganyiko wa mafundisho, na hii iliwahi tokea miaka ya 1800 ambapo yalikuja mkanganyiko wa mafundisho mpaka ikabidi waandae ile sala ya Nikea ya Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ili kuondoa mafundisho potofu yaliyokuwa yanaingizwa kwenye kupinga ukweli wa nguvu za Mungu. Sema amen. Na sasa hivi kuna changamoto, kuna baadhi ya mafundisho ambayo kwa kweli hayaendani na imani ya Kikristo.
Lakini bado wanasema wao ni Wakristo na ni wachungaji na ni mitume na ni manabii. Hatuwalaumu, isipokuwa tunahitaji waje tuwafundishe kweli ya Mungu. Katika chuo cha Shalom Bible School of Tanzania tunafundisha somo linaloitwa upako na nguvu za Mungu. Tunafundisha nini maana ya mafuta ya rohoni na mafuta ya mwilini. Tunafundisha nini maana ya mafuta. Mafuta yanaongea. Biblia inasema mafuta tunaonayowapa sisi yatasema ndani yenu, wala hakuna mtu atakayewafundisha mkiwa na mafuta. Sasa kama hayo mafuta ambayo wewe unayatumia yanaweza kuongea yakakufundisha, tunakupa ruhusa ya kuyatumia. Lakini kama hayawezi kutoa sauti na yaongei, hayo siyo mafuta yanayosemwa kwenye Biblia. Mafuta yanayosemwa kwenye Biblia ni nguvu za Roho Mtakatifu, na mafuta ni Roho Mtakatifu. Ile nguvu inapokuwa ndani ya mtu ndiyo mafuta, ndo upako, ndiyo anointing. Upako hauwezi kuubeba kwenye chupa, upako unakaa ndani ya roho ya mtu. Tunafundisha ukweli. Upako hautembei kwenye vidumu wala kwenye chupa za maji. Unatembea ndani ya mtu aliyeiva. Tunawafundisha watu wajue, wasiende kudanganya watu, na wanadanganya kwa sababu hawajajua kujifunza. Wamesikia watu wanafanya na wao wanafanya, wanaingizwa kwenye udanganyifu. Biblia inasema watu wangu wanaangamia, wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Amen. Kwa hiyo tunaleta maarifa haya kwenu. Wachungaji, mtupe vijana wenu tuwasaidie. Watalipuka siku moja, anaenda kufungua kanisa, anaanza na hayo mambo, anaanza kuuza mafuta, kuuza chumvi, kuuza nini, anabuyanga buyanga kwa sababu hana elimu. Tunahitaji watu wajue kama ni matumizi ya sukari, ya chumvi na nini, tunawafundisha ilifanywa na nani, na kama Biblia haijasema ilifanywa sehemu nyingine, maana ufunuo ulianza na kuishia hapo, sisi hatuwezi kuendelea nao. Sema amen. Si ni Elisha alifanya akamwaga, uliendelea wapi? Kuna kwenye Biblia sehemu nyingine inaposema kwamba kuna mwingine alimwaga chumvi, maana yake ulikuwa wa mtu na ukaishia pale. Kama Yesu alivyopaka mtu matope kwenye macho ikaishia hapo. Kuna mwingine alipakwa, kajaribuni mpake mtu uone kama hatakuwa kipofu. Sasa tunahitaji tuwafundishe ukweli wa Mungu. Tuleteeni watu hao unaowaona wameiva baba, wameiva hao, hautawapelekea mambo ya mafuta hao wakakuelewa. Wamejifunza na wana mafuta ya kutosha hao, wamejaa Roho Mtakatifu. Na ninamshukuru sana Mungu, tangia chuo cha Shalom kimeanza, kimezalisha maaskofu wakuu, maaskofu wakuu. Naomba maaskofu wakuu walioko hapo wasimame. Amen. Hawa wote ni wanafunzi wangu. Na wewe simama kule Benta, kwa nini wewe unajibu? Hawa wote wana ministry zao, wana makanisa ambayo wanaongoza kama maaskofu. Wamejifunza, wamejua doktrini, wamesajili kwenye usajili wa taifa kupitia kwenye vyeti vya Shalom. Sasa hivi ni maaskofu wanatambulika na taifa na wanajua ukweli wa Mungu. Huwezi kukuta wanafanya vitu vya namna hiyo. Haleluya. Yesu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe, mahali ambapo watu walikuwa wanapaona ni pachafu, ni padogo, hapafai, ndimo kulikuwa kuna nguvu za Mungu. Kitu chochote unachokiona ni kidhaifu ndicho chenye heshima, na kile unachokiona chenye heshima hicho ni kidhaifu. Sema amen. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu. Kwa hiyo ninaomba mnileteeni watu katika mwaka unaokuja tutakapofanya mahafali, basi tuwe mamia kwa mamia. Lengo letu tuwapate watumishi waende ulimwenguni kote wakahubiri, na tunawafundisha masomo yetu tunayofundisha. Naomba niyasome kidogo hapa. Tunafundisha masomo ya Pastor Theology, yani theolojia ya kichungaji. Tunafundisha masomo ya Global Missiology, tunafundisha masomo ya Injili nne, tunafundisha masomo ya Church Planting, tunafundisha masomo ya Holy Spirit part 1 na part 2. Unajua watu wengi wanajua Roho Mtakatifu wa kwanza katika siku ya Pentecost ambapo kanisa ndipo lilianza, lakini baadaye hapa waliuawa mitume wote, ikapita miaka 400 ya ukimya, watu walikuwa hakuna Mungu, ndipo Roman Empire ilipata nguvu ya kupenyeza dini yao. Maana yake walifikiri kwamba wameua kila kitu, kumbe walikuwa wameua mili, lakini Roho wa Mungu alikaa akisubiria watu walio tayari.
Tunajifunza kwenye mwanamke mmoja pale Azusa katika nchi ya Marekani. Yule alikusanya watu katika kitongoji kile katika mwaka wa 1800 1901 pale kutoka mataifa mbalimbali wakaja wakiwa katika uamsho ule, Roho wa Mungu alishuka tena akawajaza. Walipotoka pale wakaenda, ndipo uamsho ulipoanza. Mlipoona uamsho unakuja huu huku, uamsho ulitoka kule. Kwa hiyo watu wote waliokuwa wamekusanyika, kila mtu aliyekuwa pale alipokuwa akienda katika kanisa lake alikotoka, akifika mle kanisani anajazwa na Roho, na wanaogusana pamoja naye wanajazwa na Roho. Ndipo walikuja mpaka Afrika huku kwetu, ikaanzia wakaanza kuita haya makanisa ni makanisa ya nini? Assemblies. Sema amen. Walianza makanisa yalikuwa ni ya Protestant, please, Protestants. Wakasema wao ni Protestant, wakawa wananena kwa lugha, wanalia, wamechapwa kwenye hizo dini, wanapigwa viboko, wanatolewa nje. Ndipo uamsho ulipokuja. Kwa hiyo tunakufundisha lile somo la Roho Mtakatifu ambaye alishuka pale Los Angeles Marekani, ulivyoweza kuijaza dunia. Ni Roho Mtakatifu yule yule, lakini kwa nyakati mbili tofauti. Sema amen. Lakini pia tunafundisha masomo ya music, praise and worship, kusifu na kuabudu. Jamani, hapa kuna shida sana kwenye kusifu na kuabudu. Hapa kwenye kusifu na kuabudu watu wengi wanasifu, lakini inawezekana sio sifa. Sema amen. Lakini pia kuna watu wengi, nataka niseme hili neno please, kwa sababu tuko hapa na mimi ninafundisha ukweli halisi. Kanisa la kwanza lilikuwa limeanza na Roho. Lilipotembea likaenda, lilifika mahala likaacha Roho. Nina historia ya makanisa haya tunayosema wakati mwingine ni makanisa ya dini. Yalianza katika Roho, yalikuwa yanacheza na yanasifu, yakaenda yanaweka utaratibu kwamba sasa hatuwezi kucheza na wala hatuwezi kusifu, tucheze kwa staili ya taratibu kwa sababu Mungu wetu ni wa heshima. Nataka nikwambie Mungu wetu ni wa heshima, lakini Mungu wetu anapenda sifa, na anasema usipomsifu ni Mungu mwenye wivu, anakasirika kwa sababu ya kumsifu Mungu. Kwa hiyo kuna utaratibu wa kusifu. Amen. Watu, Biblia inasema tumsifu Mungu kwa akili, tumsifu Mungu kwa kucheza, tumsifu Mungu kwa kuimba, tumsifu Mungu kwa matari, tumsifu. Sasa kuna watu wengine wanatuzuia. Wewe wamefika kwenye ustaarabu fulani kwa kwamba wao wako juu ya Mungu na Mungu yuko chini yao. Wakifika mahala pa kusifu wao wanacheza. Muziki unalia. Tunamsifu Mungu, alafu watu hawachezi. Sisi wote tukiwa hapa tuko chini ya Mungu. Tukisema tunamsifu Mungu Baba, Daudi alicheza mpaka ile bebo ya kifalme ikaanguka chini. Sio nguo zilivuka, watu wanavyosema eti nguo, sio suruali. Ni ile bebo ya kifalme. Aliruka hivi ile ikadondoka chini. Akaendelea kucheza. Mwanamke ambaye alimzaa, alimuoa, akamchekelea. Kilichotokea ni nini? Mungu alifanya nini? Kwa hiyo kama kucheza ni dhambi, Mungu angemlaani nani? Daudi, sio yule mwanamke. Kumbe kucheza sio dhambi, kwa sababu kama mwanamke ndiye aliyecheka akalaaniwa, maana yake kati ya aliyecheka na aliyekuwa anacheza, aliyetakiwa kulaaniwa ni nani? Sasa tusidanganye watu, kama sisi hatuwezi kucheza, tuache wengine wamchezee Mungu wetu kwa sifa na heshima na utukufu na nguvu. Haleluya! Lakini pia tucheze kwa adabu. Sio tunakuja mbele za Mungu tumevua, inama inama, ukiinama unavulia watu, please. Kwa hiyo tunafundisha adabu ya kucheza, lakini watu wacheze kwa nguvu, kwa sababu hata nikiruka hivi nimecheza, lakini kwa nguvu. Amen. Alafu anasema tucheze kwa kutumia akili. Unajua akili maana yake ni nini? Ni style, step. Sawa, amen. Sasa step zipo. Watu wa dunia wamechukua step zetu wakazibeba wakaenda nazo. Sisi tumebaki tunasema hizi ni za shetani. Kwani shetani alianzisha muziki? Mimi ninajifunza kwenye theolojia, mwanzilishi wa muziki ni Mungu mwenyewe ndani ya Lucifer. Alitengeneza vyombo, akatengeneza vinanda, akamweka Lucifer awe ndiyo mwenye muziki. Lucifer alivyoasi akakimbia na muziki wetu, na sisi tunaporudi kwa Mungu anaweka muziki wetu ndani. Kwa hiyo hatuwezi kuacha kutumia muziki wetu tukasema ni wa Lucifer. Lucifer hajawahi kuwa na muziki, muziki ni wa kwetu. Natakiwa tumsifu Bwana, tumchezee Bwana, tumwimbie Bwana. Kwa hiyo mimi nikikaa kanisani, mimi ni askofu.
Wakati mwingine navunjaga uprotokoli wa uaskofu, nacheza mpaka na wanasema askofu cheza taratibu, nasema uaskofu unaishia duniani. Mbinguni sitakuwa na kilemba cha askofu, takuwa na roho. Kwa hiyo askofu ukiishia duniani kule Mungu atasema mimi naenda kuangalia nani kule? Kule hakuna naenda kumwangalia. Kwa hiyo kule wote ni tunaangaliwa na Kristo Yesu. Wacha nitafute taji yangu kabla sijaondoka duniani. Tunafundisha pia masomo ya Zaburi, tunafundisha tena masomo ya hermeneutics, tunafundisha world religion, dini za ulimwengu zote, tunafundisha homiletics, tunafundisha Bible survey, tunafundisha Bible story, tunafundisha psychology and counseling, tunafundisha masomo ya leadership and management, tunafundisha masomo ya Roman and Galatian na Christian ethics, yani tabia ya Kikristo. Tunafundisha masomo haya ni ya ngazi ya diploma, tunayafundisha yote. Mtu wako anapokuja tunamfundisha masomo haya, anaiva sawa sawa. Amen. Lakini pia na ngazi ya degree tunafundisha masomo mengi sana ambayo ukija kwenye degree utayapata. Sasa nimalizie kwa kusema kwa wale ambao wanapenda kujiunga na chuo chetu cha Shalom Bible School of Tanzania, kama ambavyo kiongozi wa kanda alikuwa amesema, tunamaliza hapa, tunafungua muhula mpya, na muhula mpya unaanza rasmi baada ya wa kuhitimu leo. Kwa hiyo kwa wenzetu wa Busurwa tayari tumeisha anza masomo yetu, na kwa hapa Shirati tunawakaribisheni sana mwanze kujiandikisha ili darasa lianze mapema, ili tuondokane na namna ya kufanya kwa nguvu sana, maana tunakimbizana na muda, mkianza mmechelewa. Kwa hiyo tunaomba watu wote mkaribie, na tunawakaribisheni sana ili mje tuungane pamoja, watumishi wa Mungu. Chuo hiki kama ambavyo katibu wetu amesema ni chuo ambacho kiko kisheria na kimesajiliwa kwa mujibu wa sheria, kinaendesha mambo yake katika nchi ya Tanzania, na tunao wahitimu wengi kutoka nchi mbalimbali ambao wanamaliza katika chuo chetu, na hata leo tunaye mhitimu ambaye anatokea Kenya ambaye amemaliza, lakini tulikuwa na miaka iliyopita tumekuwa na wahitimu ambao wanatoka Kenya, tuna wahitimu ambao kutoka Rwanda na sehemu mbalimbali ambao wamejifunza katika chuo hiki. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unapokuja kwenye hiki chuo usiwe na mashaka, uje ukiwa unajua kabisa kwamba kimesajiliwa kisheria, lakini hiyo tuweke pembeni, haina maana sana, ila kinafundisha doctrine ya kweli ambayo haichangamani na dini yoyote. Inafundisha neno la Mungu lisilochangamana na taratibu za dini. Dini yako utabaki nayo, tutakufundisha kuhusu Mungu na utaratibu wake. Amen. Na ndio maana inaitwa theolojia. Neno theo maana yake Mungu, logy maana yake elimu. Kwa hiyo unapokuja au kujifunza elimu ya dini yako, unakuja kujifunza elimu ya Mungu. Elimu ya dini yako ubaki nayo huko. Kama nyinyi mnarukaga hivi, sisi hatutakufundisha namna ya kuruka, tutakufundisha jinsi ya kumsifu Mungu. Ukirudi kwenye dini yako ukaruke jinsi mnavyorukaga nyinyi huko.